Nitakuanza, naomba nianze na chai imeingia kwa inbox yangu sasa hivi ikiambatana na evidence kwa umbali, ikija ni ya motomoto. Baba lao jenerali kipenzi cha watu, jana usiku kuna rafiki ya Lizi alimpigia jana, kuna rafiki ya Lizi Kolo alimpigia jana aende nyumbani kwake ili ajue ukweli wa mambo yote. Alipofika Kolo akaanza kugombana na Lizi, vuta ni kuvute, Kolo vuta, piga, vuta, vuruta, shika shati, piga hii. Kulikuwa kumewaka ndani ya nyumba. Already the video iko ndani ya mikono yangu, msijali, nishapokea, ndio maana nazungumza. Wakavutana mashati. Baada ya hapo walikuwa watu wangapi? Walikuwa watatu, watu watatu ndani ya nyumba, akiwepo Kolo, Liz na huyo mwanamke mwingine. Kolo alivyoanza kugombana na Liz, kumbe huyu msichana watatu jicho. Mungu wangu, kumbe mwiti uko Mombasa. Anyway, as long as evidence iko, nimeona kubwa, sijui nianzie wapi, Mungu wangu. Na watu wa Mombasa nitieni na Rizla Mbajuni. Rizla Mbajuni pia ukuwepo hapa kiti cha mbele hapa. Alafu nani mwingine? Hey, Mungu wangu, Pastor Kanyari, Kamodho family, ni Kamodho? Kamodho family wote wakuje hapa. YBK pia nakuhitaji hapa. Sandra nakuhitaji hapa kiti cha mbele. Nimesahau nani? Mini Kinyongi, Mini Kinyongi najua uko hapa, uko sagi hapa. Utajitokeza na Sudo. Chaupara yeye nilimblock, sitakagi mtu ambaye sina makosa naye, but kama atalau watu kuja kunicharazia kwake without reason, it means sio rafiki, ni adui yangu. Yeye nilimkulisha block. Haya, naomba nianze niingie kwenye mudi niangalie wapi pa kuanzia hii. Tapuru guys. Steve Nice. Oh, okay. Ngoja niangalie. Nimepata ujumbe wa haraka haraka. Sasa hapa nitaangaliaje inbox ya Rabi? Let me check my inbox. Nimeambiwa na rafiki yangu. Check my inbox. Sasa nitajua ni kwa simu hii au simu hii hapa. Okay, let me check moja kwa moja nijue ni wapi. Okay. Nimeshafika. Auka. Auka, kuja na wewe, kuja hapa. Nimeiona ya Pretty Woman, ame comment section yake nimeiona. So let me try to see. Okay. Makubwa. No, no. Ni kukuvunjia heshima bwana. Nimesikia hiyo nonsense huko. Oh no. This is very wrong. Ya ngoja nijitumie. This is very wrong. Ngoja ni nani download. Nilikuwa nimeikataa. But as long as wewe ndio umenani, nilikuwa nimekataa kwa sababu nyie hamjaelewa kinachoendelea katika hii dunia. Haya, ngoja nije huko. Narudi TikTok sasa. Tapuru guys, tapuru. Hey, hii ni nonsense. Maskini. Hapo Rokoto, Pakacha, Mbirikiti, pole sana. So yeah. Alimkosea heshima hapa. Lakini huyu anatafuta kufa naye, I think. How dare. Wameweka mpaka picha yako hivi. But hii ni mbaya bwana. Huyu jamaa ni kama anataka kufa kifo kama cha Chira. Ni kama anataka kufa kifo cha Chira, lakini kufa hataki, cha moto anakipitia. So anaamua kufa na kila mtu.
Sasa hizi ni gani hizi? Na the one anapoelekea sio kuzuri. Na mwangalie na jicho la kumanina. Huku anakuelekea majirani sio kuzuri. Nyi mtacheka, mtaimba, mtalia, but sio kuzuri. Huyu ni marehemu, ni kama anataka kufa. Kwani yani anamvamia mama kama huyu amemkosea wapi? Okay. Guys, tapuru, tapuru. Asaidiwe eti yake asaidiwe, asaidiwe nani? Sinaangalia hii video vizuri na kuipitia vizuri kabla unajua kabla si address kitu huwa napitia kwanza nijue. Kabla sija address huwa napitia. Hata Chira alipotaka kufa ilikuwa mambo kama haya. Na huyu pia namuona akifa, anakufa hivi hivi. Yaani anakufa na lawama na watu. Na habari zilizonifikia, mtacheka mshangae. Zilivyonifikia kwa hii meza yangu. Kumbe mtu ambaye anawanika TikTok anaishi na mtu ambaye anawanika hapa hii TikTok anaishi na Peter Kioi. Peter Kioi ndo anaishi kwake. Kwa hiyo yeye ndo anampa target ya watu. One by one mtafikiwa. One by one mtafikiwa. Si niko hapa. One by one. Yanaambia target ndo huyu, kanyaga huyu, huyu anaitwa Otis baba lao. Sasa ingia ndani. Mtumie. Tuma mahipsi. Mtumie, ukimtumia tutampata. Ukishampata tunamkuta Telegram. Huyo ana uwezo wa kutoa hata milioni 7. Siona huyo demo mwingine huyu. Mwe mnafikiria watu huku nje wanajua hizi taarifa? Kuna mtu anapa taarifa. Hizo ni taarifa za ndani kama mlikuwa muelewe. Hebu uje ni focus. Sawa, nimeshapata. Nishapata hiyo kitu ambayo nataka ni address pia, yani sio nzuri. Naishiwa power. Unaishiwa power huko hapa. Unaishiwaje na nyingi za tuko hapa wanaume? Hii chai ni moto. Naona kibackfire na watu watapiga makelele huko nje. Au niiruke. Naona watu wakipiga somersault. Like I care. Naona ma platform yakipiga makelele. Like I care. Mimi na yani nikimaliza na deactivate account natulia pembeni. Na waangalia na jicho la kumani na mkimaliza we narudi jioni nikicheka meno yote nje. Yaani hiyo ndo fimbo ya kuwaweza. Haya, twende. Doing, lady and gentlemen, how are you doing, my darling, my sweetheart, my carpet, my abujubuju all over the world? Kizungu hiyo. Munaendeleaje? Mambo yanasemaje huko? Ooh, thank you my sweetheart darling potato. Thank you. God bless you. Abujubuju. Hey. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Karibuni sana kwa ambao mmeshaingia hapa. God bless you team kama team, Mungu awabariki zaidi. Kwa majina, kama wewe ni mgeni, make sure umenifollow na ikiwezekana una uwezo wa kusubscribe, let's go. Na ikiwezekana kushare live, chai usinywe peke yako, share live. Haiwezekani tuko watu elfu ngapi hapa na walio share live mko wachache namna hiyo hapo. Make sure una share live kwa ndugu jamaa na marafiki na adui yako na ule jirani yako mwizi wa nyege, wote walete hapa. Usinywe chai peke yako, unaelewa jirani? Make sure una share huku ukitaptap. Haya, tunaanza. Kwa majina naitwa Jenerali Otis Baba Lao BOSSKHAN, kipenzi cha wengi, kipenzi cha warembo wote duniani. Ukipendezwa zaidi nite Mr. Kamau. Hapo hapo ukiteleza zaidi nite Mr. Smile. Hapo hapo ukiteleza kidogo nite Bolingo Nangai. Majina yote ni ya kwangu, yote ni ya kwangu. Makofi kwangu tafadhali. Kabla hatujaanza, kama kawaida, Mshukuru Mungu kama amekuwezesha kuwepo hapa. Kuna wengi ambao walitamani kuwepo hapa, lakini mwisho wa siku Mungu hakuwawezesha. Wengine wamepata matatizo mbalimbali. Tumwambie Mungu asante, tukimpigia Mungu makofi. Kama umepata bando ya kukuingiza TikTok na mitandao mingine, kuna wengine pia wamekosa. Si uwezo wetu, ni uwezo wa Mungu. Tumwambie Mungu asante kwa kila kitu. Kama asubuhi mpaka sasa hivi jioni imefika, ukishinda una enjoy, maisha ni mazuri, haujapata mtihani wa aina yoyote, mwambie Mungu asante kwa kila hali na mali. Kama unajiamini, una mume wako, unampenda kwa dhati na akuchiti, jipigie Mungu, jipigie makofi, mwambie Mungu asante kwa kukupa mume bora katika maisha yako. Na kama unajiamini, una mke bora, unaamini hakuchiti, unaishi naye vizuri kwa amani, mpigie Mungu makofi, mwambie asante Mungu. Na kama uko kiti cha mbele, wewe ni single, unatamani mpoa au mpenzi na uko kwenye foleni, namwomba Mungu akupe mpoa sahihi kwenye maisha yako, atakayekidhi matatizo yako na mahitaji yako. Mungu apewe sifa. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Majirani, sogeni kiti cha mbele, mambo ni kama yanavyokwenda. Mwanamke mmoja aitwaye Chupi Kitenge, ukipenda mwite Pepe Kalle au Yondo Sister au mwali wa zamani. Mwanamke huyo aamua kuinua sauti juu na kupigana vita. Sasa unanitumia chai, naanza chai, tulia kidogo, unanitoa kwenye mood. Wewe ambao unanitumia chai sasa unanitoa kwenye mood, na najua uko hapo unanitazama. Si utulie kwanza, ngoja niangalie, labda ni information muhimu. Ehe. Important message. Mungu wangu we. Evidence. Nitumie evidence ingie. Aha. Oh. Ah. Majirani kumewaka. He, kumewaka. Haya, kabla sijaanza na chai ambayo nitakuanza, naomba nianze na chai imeingia kwa inbox yangu sasa hivi ikiambatana na evidence kwa umbali, ikija ni ya motomoto. Baba lao Jenerali kipenzi cha watu, jana usiku kuna rafiki ya Lizi alimpigia jana. Kuna rafiki ya Lizi Kolo alimpigia jana aende nyumbani kwake ili ajue ukweli wa mambo yote. Alipofika Kolo akaanza kugombana na Lizi, vuta ni kuvute, Kolo vuta, piga, vuta, vuruta, shika shati, piga hii. Kulikuwa kumewaka ndani ya nyumba. Already the video iko ndani ya mikono yangu, msijali, nishapokea, ndio maana nazungumza. Wakavutana mashati. Baada ya hapo walikuwa watu wangapi? Walikuwa watu watatu ndani ya nyumba, akiwepo Kolo, Liz na huyo mwanamke mwingine. Kolo alivyoanza kugombana na Liz, kumbe huyu msichana watatu, jicho la kumanina, akaanza kurekodi majirani, akaanza kurekodi na jicho la kumanina. Jamani, alivyoanza kurekodi, inasemekana kwamba ni kama alitumwa na Chupikinesh kwenda kukusanya information mbalimbali ili Kolo aje aanikwe na hawa watu waweze kuachana. Na inasemekana zaidi majirani kwamba Kolo eti amemkalia huyu mwanamke kwa kichwa. Naomba nikague video kwa vizuri zaidi sasa. Nipunguze sauti.
Ndo kale maskini. Sasa usatapelekwa polisi. Chai zingine mtapelekwa polisi. Haya, mi simo, mumenitumia. Majirani ndo hivyo. Jana usiku ugomvi mkubwa waibuka ndani ya nyumba ya Collo. Collo akivurutana, akipigana vita na huyo Lizi, akiwa kuna mwanamke mwingine ndani ya nyumba hiyo akiwarekodi. Sasa basi, video ikiingia TikTok mtaiona na mambo ya kuja hapa, unanipangia kazi ya kufanya. Kuja. Kuja. Huwa sipangwi. Hii ni polisi kwa sababu Collo ni dikteta. Nimegundua. Collo, we pia ni dikteta. Ni rafiki yangu lakini dikteta. Mbona umemkalia udada hivi? Kwani unampigia, kwani unampiga Ulizi? Kwani mnapigana? Na huyu dada watatu ambaye ameingia ndani ya nyumba ni nani? Kwani unaruhusu watu stranger kuingia ndani ya nyumba yako? Sasa angalia, unakuja kuanikwa paruanja. Unakuja kuanikwa, yani mchana kweupe. Hizi ni gani Collo? Umetoka kwenye shida, ndio umetoka kumchukua msichana wako, ni msichana mke wako nyumbani kwao. Na unajua alikuwa amekataa. I remember Lizzy alikuwa amegoma. Sasa angalia sasa. Umeyataka mwenyewe. Ndivyo tulivyosema mambo ya video, nikakufuata nikwambia video ndio nikakuonyesha ukakataa. Sasa angalia. Hii inatumiwa. Sasa basi, ukamtafuta huyo mwanamke ambaye alikuwa kwako ndani usiku jana, mkamalizane huko. Hii video inaletwa TikTok, kama imeweza kunifikia mimi pia itafika. Unamvuruta huyu mwanamke, yani unamuabuse, which is very bad. Mwanamke apigwi Collo, mwanamke afokewi. Haswa ametoka kwenye matatizo, unampa depression nyingine. Hairuhusiwi. Naomba nisivuke mipaka, ni focus. Liz, kama akili unazo, mimi kwa namna nilivyoona hapa, kama akili unayo, mimi nilikuwa nawatakia maisha mema, muendelee kuishi kwa amani, lakini kuna kitu hakiko sawa hapa. Niingizeni kwenye mudi, ni focus. Ingia kwenye mudi, sitaki kuingia kwenye mambo mengi zaidi. Chache baada ya mwanamke mmoja aitwaye Chupi Kinesh, ukipenda mwite Pepe Kalle, Yondo Sister, Mavuzi Msokoto, aamua kumuinua juu juu na kumuinua juu juu mwanaume mmoja aitwaye Auka na kumpepeta macho juu wa kumwangusha chini pa. Hakuishia hapo, aliamua kufunguka siri mbalimbali akidai kwamba Auka amewekwa na mwanamke ndani ya nyumba, na Auka huyo huyo aliwahi eti kunyang'anywa gari paruanja na viatu juu juu Walmart. Inasemekana kwamba eti Auka mambo mengi yamemfanyikia ambayo atakuja kufunguliwa chai na Chupi Kitenge. Nikasema ni kitu gani kinaendelea? Nikasema ngoja nisikize pande zote mbili nijue kunavyoenda. Chupi Kitenge, chukua mic ongee na uvae wigi upendeze. Olundi.
Women, single ladies. Unajua mi nashangaa na huyo Auka pale anafikiria amefikia mahali anafaa kuwa ati anapatia watu vitu zenye watu wanafaa kufanya ati single women. Auka was raised by a single woman. Auka mwenyewe mamake alikuwa widow, akamraise mpaka akaenda tena akabaki na grandma. Like, what is wrong with this man? Yaani takataka tu ya mtu. Unaona? Then today I saw him trying to defend himself. I called him out. I found him on a live and I called him out and he did not respond. Instead, the chicken, the scared chicken, akajifinya akaenda kujificha huko kwa Rising. Ndiye akaenda kunini? Kujificha. Na nimewambia Auka pia ni mtu mwenye anapenda kuchase clout kwa hii platform. Anatafutanga mali kuna views ndio anapanda. That is why siku hizi ana line na BOSSKHAN na kina Collo. Akiona pali kuna views
Maambuzi, koma jina langu. Mimi ni mtu wa watu. Analyze na BOSSKHAN, kwani mimi sio binadamu? Kwani Auka akija kwangu ni kuna ubaya gani? Usinitaje jina kwenye ushetani wako. Wewe. Auka kuja hapa, mimi napandisha kila mtu hapa. Sina ubaya na mtu. Olundi. Emu endelea.
Kujificha huko kwa Rising. Ndiye akaenda kunini? Kujificha. Na nimewambia Auka pia ni mtu mwenye anapenda kuchase clout kwa hii platform. Anatafutanga mali kuna views ndio anapanda. That is why siku hizi ana line na BOSSKHAN na kina Collo. Akiona pali kuna views asharuka. Chikoreka popcorn everywhere.
Kapur guys.
Kwanza wacha nikwambie Auka, ni vile tu sitaki kumwaga chai yako. Bibi yako mwenyewe ndiye alileta chai yako kwa inbox yangu.
Chai gani?
Bibi yako ndiye aliniletea chai yako kwa inbox yangu. Vile ulikula wanawake hapa US ukitafuta makaratasi. Wewe unaongea unaambia nani juu ya marriage eti wewe unaweza advise? So wewe Auka, you qualify to advise people about marriage? You've only been married for 2 years. Na ulioleka kwa sababu ya makaratasi.
Eh?
Au kuolea, which marriage do you have? Ndio unaambia watu hapa. Si hiyo ni kitu yenye ulitengeneza juu ya makaratasi ama nani aji?
Eh?
Ulijaribu ile marriage ya kwanza na huyu akagundua eti ulikuwa unakula huyu mwanamke mwingine.
Eh?
Wakakuwekea mpaka wanted at some point hii hata haungeweza kwenda Kenya wewe.
Ala.
Siku hizi ndio unaenda because these women resolve their issues. Na unakuja kwa platform kukuja kuongelelea watu wenye wanafaa ku advice about marriage. You are not one of them.
Why?
Umesikia?
Eh.
You are not one of them. Umesikia? Kwanza wewe watu wakiongelelea marriage nyamaza.
Eh?
Because even when you are still married here in the US bado unaenda kutombesha wasichana Kenya.
Eh.
Hata hivi majuzi chai yako iko kwa inbox yangu.
Eh?
Wewe unaambia nani mtu kiwewe? Unakuja kuniambia nini? Ati unapanda platform unasema ati don't take advice from single women are perhaps the best parents ever.
Eh?
Single women that have been married and divorced, or single women that are braving it and raising their children by themselves without a partner, are some of the best parents ever. Most of the successful men and women we have today have been raised by single women, single parents. Umesikia? Most of the successful men and women we have today have been raised by single parents. And you have no shame. Unasikia? And you pretend to be educated, to be exposed. Yet you come here and berate single parents. And you try to talk about them. Unawadhalilisha ni kama wewe ndio uko ndio whatever. Wewe ndio una set standards hapa kwa TikTok. You should be ashamed of yourself.
Ni kama wanaishwa hawa.
Wewe unaniita ati widow this advice mtu we au do you know I was married for 19 years. Unasikia? And so many widows on this platform can tell you they have raised children and are successful. Ukapo unafungua mdomo yako, mtoto wangu ako hiyo Harvard yenye huko Auka. I'm a single parent. My daughter is in Harvard.
Ala.
I'm a single parent. My daughter is in University of Pennsylvania. Takataka hii, Ivy League schools. Wewe uko huko unafanya a certificate course. Mine went there as a full scholarship from a single parent.
Kwani mnapimana na
Takataka hii. Nikukute tena ati unani address wewe.
Harvard?
Mjinga mwenye alitengeneza makaratasi hapa with a fake marriage.
Eh? Ala.
Hapo unakuja hapa. Huo bibi yako si ndiye alikuja kunimwagia chai kwa inbox?
Ah.
Huo bibi yako huyu. Chiegino. Ifuoka chiethin.
Mama, mama.
Ati wewe uko hapa ati wewe unataka kuongea
Chiegino ofoka chieta. Yaani ni matusi mazito kwa lugha yetu ya Kijaluo. Yaani amemtukana yeye ni mkundu wa nyani. Hiyo ni translator ya hapa kwangu. Usinipangie. Yaani amemtukana kiegino. Ya. Au ka pole sa. Ehe.
Lelea watu juu ya marriage. Wewe mwenyewe ulikuwa married, ulikuwa unalala na wanawake wengine wawili.
Mtajua wenyewe.
What can you tell us about marriage wewe? Wewe pale watu wanaongelelea marriage nyamaza kabisa. Don't try and do that on this platform. Ka kando kabisa. Ina gigolo. You are a super gigolo.
Mtajua wenyewe.
Nani ni gigolo wa US kama sio wewe?
Gigolo.
A man that takes advantage of women and situations on this platform kama sio wewe.
Ah ah.
Hata ule mwenye alikutumia malions huko kwa birthday, si ulimwacha kwa mataa?
Nani huyo?
Akakununulia mpaka gari, ulinyang'anywa mpaka gari live live mbele ya watu.
Eh?
Hata karibu uchukuliwa mpaka viatu. Auka, don't make me talk.
Where is the evidence na wewe?
Don't make me talk more than I should talk. Umesikia? Don't think that I'm quiet because I'm a fool. Umesikia?
Gari.
Kuja karibu na mimi tena. Unafikiria eti uko smart. Alafu unaenda kujifanya huko ati unaongea ati why does somebody feel like she's the only widow? Takataka hii.
Ni baba.
I don't feel like I'm the only widow.
Aha.
When you offend a widow, you offend other widows.
Ala.
And I've never felt like I'm the only widow. When you offend one widow, when you offend one single parent, you're offending all single parents.
Haukani.
You go and sit on a platform. Uko hapo unaambia Collo ati asichukue advice from single parents.
Kani kaongo.
Ati widows. Wewe unajua nini juu ya marriage wewe? Ni watoto wangapi uko nayo kwa hiyo marriage wenye umeleta? Wewe hakuna kitu unajua. Wewe kitu unajua ni kutomba wanawake na kuwaacha. Kutomba wanawake na kukula pesa zao. Sio ndo kazi umekuwa ukifanya hapa US? Ulitomba wanawake watatu. Sitaki kutaja majina.
Eh?
Na ukiendelea nitataja majina na nilete screenshots hapa. Unapenda kuongea, mdomo wako ni refu, ujui. Some of us were the people who are working behind the scenes to cool the quest, the wars zenye ulikuwa nayo nao wanawake.
Kwani wanapigana kila mtu huyu?
Silibaki hapa kidogo wewe. Upelekwe ndani wewe.
Huyu anapigana kila
Kama ni ndani wewe. Kama umekula pesa za ule mwanamke mwingine. Ukimdanganya eti you are gonna be married to her.
Eh.
She invested in you, ukakula pesa yake. You are another MC Chris, but only in the US. Hakuna difference kati yako na MC Chris. You can do anything for money, you.
Eh?
So don't talk about marriage wewe. Tuambie umeishi kwa marriage mara ngapi, ukazaa watoto wangapi, ukasucceed mara ngapi? What is success in marriage to you?
Ala.
Because a successful marriage to me means that I have a husband that respects me, haendi kutombana na jirani.
Which husband?
Umesikia?
Sika.
A successful marriage to me means that my husband is not at war with women at Walmart mpaka anataka kunyang'anywa viatu na gari inachukuliwa.
Ala.
We, nyamaza pali watu wanaongelelea successful marriage.
Eh.
Don't talk.
Tap tap the
What have you succeeded in marriage? Two years. Umeoleka hapa America 2 years. Unakuja kutupigia kelele hapa ati wewe ndio advisor wa marriage.
Ala.
Ati some people have been so much against relationships. Which relationships have we been against? I, Diana Rose, I am not against relationships. I am against abusive partners.
Muongo.
Single women, single ladies. Unajua
Hapo hapo majirani ndipo Kapustunye aka Chupi Kitenge aliamua kuongea maneno mengi mpaka wigi ikaanguka, akamkanyaga Auka na makaratasi. Tukakumbuka kwamba yeye mwenyewe hajawahi kusafiri. Meanwhile, Auka Kenya anaingia, anaingia Tanzania kidogo, anaingia Zimbabwe, kila mahali anaingia. Akili mtu wangu. Sasa anayemtukana mwenzie na makaratasi hajawahi kwenda. Nikaambia shosho, vaa wigi yako haraka sana na meno ya juu yameanguka, umeze pipi uendelee kuranti. Hakuishia hapo. Thank you. Hakuishia hapo majirani, mambo yakaenda mtama. Mambo yakaenda mtama mrama, ndipo ambapo mambo yalipozidi unga. Thank you so much, Abu. Mambo yalipozidi mtama, Auka akacharazwa ile mbaya. Nikasema haiwezekani, lazima nimtafute Auka ajieleze. Haya matusi ya kuitwa gigolo, ofukacheta, ulundi na vitu vingine sio vitu vya kawaida. Nikasema Auka uko wapi? We? Mudu wa nyumba uko wapi Auka? Njoo ujieleze. Nikasema Auka popote alipo lazima aje ajieleze zaidi. Nikamtafuta, pia alikuwa na maneno mengi ya kunijibu, japo ilikuwa kwa huzuni sana. Auka, pole sana, usijibizane na wenda wazimu, but ulikuwa na machache ya kuzungumza. Kama una uwezo wa kuzungumza, thank you. Defend yourself. Welcome, Mr. Harvard University from America. Chekizungu. Auka, karibu.
Your opinion to be respected, you must respect other people's opinion first, you know. You can't force somebody to think the way you are thinking. It's never that way. Because tell me, bro,
But Somo.
Tell me, how somebody who is so negative about relationships on TikTok and all on social media, like, what can I learn? Like, anakuadvise aje, you know?
I wonder.
Now you live in North.
How do you get that?
Let me keep quiet. You see, these are the things that make me break my one leg.
Yani,
I only have one leg left.
So if I live in North America, I should just conform to whatever. No, I can't conform to.
Hapo kwa ambao hamjui zaidi, naombeni wasaidie mpaka translator kidogo. Kuna mahali Auka anasema mtu mwenyewe hawezi hata kujitawaza, mkono wake ufike kule chini, ajitawaza, ajitoe ondoo za nguruwe. Ata advise nani katika huu mtandao? Mtu ambaye mkono wake haushiki hata kujifuta.
Ata advise nani? Na wajaribu kuwaweka kunavyoenda. Hiyo ni ya kwangu, mtajua wenyewe. Ehe.
Society or whatever, that's because I live in North America. I have got my own opinion that must be respected.
Personal principles.
Juu nilisema kwa hiyo live, tell me why a single person who has never tried any relationship anakuadvise about marriage. Like, how?
How?
It's not making sense. Somebody has not, he has never or she has never tried anything to do with marriage. Anataka kukuadvise, toka, wachana huyo mwanaume ama mwachana huyo msichana. It's not making sense. Ni kama mlevi anakuadvise mtu mwenye hakunywi pombe. Like, you're not
Now let me add on to that one. Eh?
Uh-huh.
There are very many people who say those who are no longer in a marriage should not advise those in a marriage. Sasa wewe unatuambia na yako ilikushinda. No, it's neither here nor there.
Aha. So huyu